Mkurugenzi wa shirika la ndege TTCL,
Asli.
mkurugenzi wa jiji la Arusha. Twendeni bwana.
Mimi Mashaka Mrisho Gambo, baba wa marehemu Mwajuma Mashaka Gambo. Ni mwanangu wa kwanza kwa kuzaliwa, na bahati mbaya ameugua kwa siku moja, na tatizo lilompata ni kifua, kilikuwa kinambana kifua, mithili ya pumu si pumu, asma si asma, limonia si limonia, lakini ni kitu ambacho hakikueleweka. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri walimkimbiza hospitali, mimi nikiwa shamba nikapata taarifa kwamba mwanao anaumwa sana, na nikafunga safari kurudi nyumbani. Wakati nikiwa njiani nikapiga simu kuwaulizia vipi anaendeleaje, wakaniambia akapata huduma. Baada ya kufika nyumbani, kwa bahati mbaya nikakuta watu wamejaa, nikapata mshtuko mkubwa sana.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha dada yetu Mwajuma Mashaka Gambo. Ni dada ambaye akitoka yeye nafuata mimi. Ni dada ambaye kwa kweli alikuwa ni dada wa tofauti sana. Alikuwa ni dada mwenye upendo, ni dada ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kuunganisha familia hata bila kujali kwamba mmezaliwa tumbo moja au mmezaliwa tofauti. Kwa alikuwa ni kipenzi cha watu wengi na alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Lakini kitu kigumu zaidi, tumepata mshtuko mkubwa baada ya kupokea taarifa za kifo chake, na kifo kilikuwa ni kifo cha ghafla kwa sababu alipelekwa hospitalini Muhimbili siku ya Alhamis asubuhi, na nilipata taarifa kama saa 3:30 kwamba dada anajisikia vibaya, lakini pia aliweza kwenda hospitali yeye mwenyewe, hakwenda kwa ambulance au kwa machela, wala hakuwa na hali ile ya kuumwa sana. Lakini cha kusikitisha, baada ya muda mfupi tukapata taarifa kwamba alikuwa ICU na mwisho akawa amefariki.